Asante, nakuona unachota maji. Kisima kirefu hicho.
Unajua hapa maji yapo mbali sana. Ndio maana unaona hivyo. Nadhani umepata taarifa zangu.
Ndiyo, nimepata.
Shida ya kukuita au lengo langu ni kukuambia kwamba yule mtu uliokuwa unamtafuta yule Stina amerudi na nimemuona amekifungua kiduka chake hapo chini hapo. Naona kajipata, yaani kujitafuta huko kajipata, sasa hivi nikafungua hicho kiduka.
Kumbe wewe mtu mzima ovyo. Kunitoa kote kule nikajua uje kuniambia kitu cha maana. Kumbe uje kuniambia upuzi tu.
Alafu sikia, mimi sina shida ndogo ndogo. Yaani hizo shida za doti mimi sina. Alafu tena sasa doti zenyewe doti za kanga, hizo shida hizo mimi sina. Alafu kingine, wewe ni akuja kukwambia sio umbea sio nini kichonitoa. Ila ni hizo shida zako ambazo ulizokuja nazo mwanzo mkuja umenywea, ndio mimi kukuonea huruma. Yaani kwa hisani yangu tu nakwambia yupo huko kwa mimi sina muda wa kugombana na wewe kusema kweli dadangu.
Sasa mimi nikuguse wapi wewe? Kimwili chenyewe kama njiti ya kuzuia uzazi. Mbele huna nyuma huna. Cha kupiga komwe tulionaong'aka afa mpene za msiba.
Ingia sasa, niingie afu nikuonyeshe nitakavyokuzuia huo uzazi wako.
Oho, sina hata pa kukupiga.
Ndio nakwambia niingie afu nikuonyeshe jinsi nitakavyokuzuia huo simiki kitu cha kuzuia uzazi. Niingie afu nikuonyeshe huo uzazi wako yaani sio kuuzuia, ni kuuchomoa kabisa. Afu sikia, sina muda, nenda tu.
Kione sura kile kama mjitu wa chooni, macho kachura masika.
Nenda zako. Ingia sio apoje.
Asante, mambo.
Salama za wewe?
Poa kaka samani.
Bila samahani, karibu sana.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa.
Ila usinishangae kwa sababu mimi mtoto wa kike, alafu kitu nachotaka kukwambia wewe ulitakiwa ufanye wewe. Yaani inamaanisha nakupenda.
Nashukuru na sio vibaya kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amekwisha sema tunapaswa kupendana. Hivyo napaswa kutoa shukrani kwako. Asante sana.
Sio kupenda hivyo unavyochukulia wewe. Yaani mimi kukupenda kwangu nahitaji uwe mume wangu.
Mimi niwe mume wako?
Nahitaji uwe baba watoto wangu.
Mimi niwe kama mume kwako? Sawa. Wewe si Shani ambao unaishi pale mbele?
Ndio. Ndio.
Sawa. Nimepokea hisia zako. Sawa eh? Lakini nikuulize kitu. Unafanya biashara gani?
Mimi najishughulisha na duka la madeo, pochi kina dada na simple.
Duka lako. Duka lako thamani yake ni shilingi ngapi?
1 milioni.
1 milioni.
Yes.
Sawa, labda nikuulize swali. Uzito wa 1 milioni na uzito wa milioni 50 unaweza ukalingana?
Hapana.
Sawa. Na ulinzi wa 1 milioni na milioni 100 unadhani vinawiana?
Hapana.
Hivyo pia hata katika mimi na wewe hatuwezi kulingana.
Hapana kipenzi, usinifanyie hivyo. Nahitaji usikilize hata moyo wangu hata kidogo.
Sawa, nimepokea hisia zako. Na kama ulivyosema kuwa nikupe muda, usijali, usinipe namba za simu. Huo muda nitaendelea kufikiria, sawa? Si umesema unanipa muda kwa ajili ya kufikiria? Mimi nitafikiria. Na nilikuwa na wahi kwenye kikao, hivyo muda mwingine karibu tena hapa. Sawa?
Haya basi poa, tarudi tena.
Haya, karibu sana.
Waxi. Nakwaje mwanangu?
Nakwaje? Kama kawaida.
Fresh, uko poa?
Fresh mwanangu.
Da, nakuona umetulia mwanangu.
Mwanangu unaadimika wewe.
Mimi nipo tu.
Au kisa hili jua mwanangu.
Nilijua linachoma sana, linatupoteza pia vile vile.
Ila unapendeza.
Ah, napendeza wapi tu kawaida hizi.
Sio mbaya. Huko uliko usitoke.
Au sio? Sema vizuri mwanangu, tumekutana.
Au sio?
Eh. Nisema kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize, yani dukuduku kinachanganya kwenye akili yangu.
Au sio?
Ehe.
Kuna mtoto mmoja hivi ana kitumbo hivi. Dem mmoja hivi mweupe, yule mdogo wake ni mwizi mwizi, kile kidogo chake kijizi jizi.
Ah. Udemu mtaani hapo yule mwenye mimba mbele na mdogo wake mwizi mwizi yule.
Ehe, huyo huyo.
Ehe.
Nimekuuliza.
Sasa unaniulizaje yani kwa mfano?
Nimekuuliza yupo wapi kwa sasa hivi, yani kwa sasa hivi yupo wapi?
Sasa yuko wapi unaniuliza mimi? Yaani mimi ndo ambaye labda natunza ripoti au?
Ndugu yangu naona kama unataka kujitoa fahamu ndugu yangu. Sikiliza, ipo hivi. Hapa mtaani kila mtu anajua kwamba demu anaishi kwako. Na ndio maana mimi nikaja kukuuliza.
Sawa. Wewe utaniulizaje kama hivyo? Yani kama vile yani unaniface direct uko wapi yani? Sikiliza nikwambie. Nakushauri kwamba penda sana kufanya mambo kwa uhakika. Sio unasikia sikia tu huko unakuja moja kwa moja unaniface eti uko wapi?
Kwa umemind.
Uko wapi? Ah, mimi sijamani na kuchana mwanangu. Wewe uko wapi unaweza uko wapi kivipi yani?
Sasa swali langu hapa halijaeleweka upande gani?
Wewe utaniulizaje kama hivyo bwana, alafu na nimeshatoka na mudi zangu nzuri huko fresh nini unaniharibia siku. Watu wakutana kwenye mudi bwana. Wewe endelea na safari zako bwana.
Au sio?
Eh, tasomana.
Fresh mwanangu. Aisee. Wangu namuonea huruma sana huyo. Aisee, wanaume sisi wa kuonea huruma. Sio ana shida gani? Hivi mwanaume kabisa kwenye akili zako timamu. Unaenda kuishi na mwanamke mwenye mimba kabisa, tumbo kubwa. Aisee. Au jamaa ana kitu huyo, sio mwanaume kamili huyo. Sababu haiwezekani ukalea mimba ambayo hujui aliyeiweka hiyo mimba ni nani.
Halo. Oh, Yoaksi. Huyo hamna neno, ataenda Wasafi pale. Ah. Nawaza nini mimi nipo babu? Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa poa tu. Ataenda Wasafi, mambo yatakuwa sawa. Sawa. Oya, huyu anasumbua sana huyu.
Tino.
Oh, tajiri.
Bwana vipi?
Karibu sana.
Upo?
Karibu boss, karibu kae bwana.
Sasa wewe jamaa vipi bana? Eh?
Heshima yako.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Sasa siamini.
Ndio hivyo tena bosi wangu.
Ujue nimekutafuta muda mrefu sana.
Nipo tajiri, na baada ya kuuzwa nyumba yetu nilitoka kidogo, lakini nipo bosi wangu.
Ujue nimejitahidi sana, nimetumia muda mwingi sana kukutafuta.
Oh.
Bila mafanikio. Nimepiga simu, nimekuja mpaka kule nyumbani kwenu na kwenyewe nikakutana na kijana mmoja akanipa taarifa na kweli nikafuatilia, akasema kwamba ile nyumba pale imeuzwa.
Simu yangu niliiuza ili nipate nauli niweze kusafiri, na kwa bahati mbaya nilishindwa kuitunza line ikapotea, kwa ndo maana nilikuwa sipatikani. Bahati nzuri nimerejea, ila nina bahati mbaya tu dadangu amefariki, yule mwenye mimba.
Oh, pole sana.
Na katika upande wa maisha, kama unavyoona, hii nyumba ni nyumba yangu ya kwanza na ya pili iko pale mbele.
Hii nyumba?
Ya kwangu ya kwanza na ya pili iko pale mbele. Na sio nyumba tu
Yaani unamaanisha hii nyumba ya kwako?
ya kwangu, na sio nyumba tu.
Acha masiara bana Stino. Nyumba yako hii?
Na sio nyumba tu, pia hata hapo mbele duka la kwanza kabisa upande huu ni la kwetu pia, kwa maana ni duka langu nalo.
Kwa namna moja ama nyingine niseme tu kwamba mimi kutoka ndani ya moyo wangu mimi nimejivunia sana wewe. Yaani tuseme yaani hiki kitendo kuna namna ambavyo ndani yangu nimejihisi kwamba yani nilikuwa na mtu ambaye ana malengo, yani nafanya kazi na mtu ambaye ana malengo makubwa sana. Kwa hiyo I'm very proud juu ya hili.
Nashukuru sana boss.
Nimefurahi sana. Kikubwa tu ningehitaji tuendelee kuwasiliana ndugu yangu. Maisha yanaendelea.
Ni sawa. 0683 38 90 92.
Aha. Aha. Okay. Nadhani ndio hii.
Okay, piga nione.
Yeah, nadhani ndio hii inaita eh.
Yes, inaita.
Sasa okay, mimi nadhani sitokuwa mkaaji sana hapa. Ungu wangu wacha nifike kwanza kwa mzee. Unamjua kidogo naye mambo yake.
Hamna neno, sijali boss. Mimi nadhani sawa.
Ya, basi mimi nikutakia kila la heri. Maisha mapya.
Nitakuja mchana huko.
Basi haina neno bwana. Mimi nimefurahi sana bwana.
Hamna neno. Hamna neno tajiri.
Ah, tupo pamoja.
Ah, pamoja sana.
Ah, asante.
Ya Mungu mengi na Mungu amtupi mja wake. Mpaka hapa sina budi kuzipenda hela za Ndagu. I like it. Pesa za Ndagu nakupenda sana.
Ah, bwana nimekuona. Huu mguu unaoona hapa alikuwa nakutafuta wewe.
Unanitafuta mimi kwa lipi yani?
Najua maisha yako unayoishi na sio mazuri.
Sawa, unajua maisha yangu nayopitia, ila inakuhusu nini?
Ah, hilo sio swala sasa la kunihoji kwa sababu najua maisha yako unayopitia. Lengo ni kwamba twende tukaishi nyumbani pamoja.
Haiwezekani kwenda kuishi na wewe nyumbani kwenu.
Unaposema haiwezekani nashindwa kukuelewa kwa sababu najua maisha yako vizuri sana.
Sawa, mimi nitakubali kwenda nyumbani kwako tukaishi yote, ila kuhusu kaka yangu.
Kaka yako bado hatujajua yuko wapi, sawa? Ila lengo ni wewe. Lengo ni kutafuta wewe. Sawa? Kwa hiyo inabidi tuongezane nyumbani, swala kaka yako tutaliweka sawa. Sawa.
Ah, director mkubwa 14. Hamna noma. Wanaenda wasanii wangapi kwani? Sawa. Nitakutumia milioni 1, nadhani inatosha kwa siku mbili. Ah, sawa, hamna neno. Limeisha hilo babu.
Vipi mshikaji wangu?
Mungu mwema.
Kama kawaida.
Karibu sana.
Oya, hatari mwanangu hiyo. Pia ni siri za mafanikio basi ndugu yangu. Vizuri mnakula wenyewe.
Nashindwa kuelewa unamaanisha nini.
Nikikumbuka jinsi tulivyokuwa tunaishi na wewe hapa na maisha yetu jinsi tulivyokuwa tunayo maisha yetu tuliyokuwa nayo, lakini naangalia tu ghafla tu mwanangu, huu mjengo kama huu. Unajua watu wanapata tabu sana mpaka wapate mjengo kama huu usimame hivi.
Unajua nikwambie kitu. Cha kwanza inatakiwa uamini kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu. Hivyo basi hata wewe ulipo ndiyo sehemu sahihi ambayo Mwenyezi Mungu aliipanga iwe kwako kwa sasa. Na hata mimi nilipo pia vivyo hivyo.
Sema mwanangu hatari sana. Sema unajua nini ndugu yangu? Yaani kwa mazingira haya panapendeza sana ukiwa na shemeji. Kwa sababu sio level iliyofikia hii ni level nzuri. Sasa hii ndio inatakiwa sasa kuwepo shemeji hapa. Siku nyingine ninapokuja hapa, naandaliwa kachai hapo shemeji shemeji nini. Si unajua?
Ni sawa na ni vizuri pia, lakini hilo nalo ni jambo la muda. Alafu kama nilivyosema, kila kitu ni mipango ya Mungu. Muda huu napaswa mimi kupambana zaidi kwa ajili ya mafanikio yangu na maisha yangu, na baada ya hapo nipambane kwa ajili ya mdogo wangu Walda.
Kwa sababu yeye ni bado mdogo na anahitaji zaidi malezi yangu.
I say, nakupa hongera sana rafiki yangu.
Shukrani.
Hongera mno. Maana hii hatua ni kubwa mno.
Shukrani.
I say. Sema unasikia? Mimi ilikuwa nilivyosikia taarifa zako nikasema siwezi kusikia taarifa ya rafiki yangu amekuja alafu mimi nikashindwa kwenda kumuona. Nikasema nipite bana nikupe salamu na nikupe hongera.
Usijali, nashukuru sana. Na namba yako nilipoteza baada ya kupotelewa simu, hivyo basi nipatie namba ya M-Pesa nikufanyie kama muamala kidogo ambako kata kupush push kidogo.
I say, Mungu anipe nini mimi? Huo ndio urafiki sasa.
Hebu itaje.
Wa, shukrani sana. Ni 0755 789 229.
Yes. Yes. Okay, sawa. Nadhani baada ya muda mchache utaona kama muamala kwetu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hamna neno ndugu.
Unyama sana mwana.
Karibu sana.
Ubarikiwe.
Pamoja.
Da, yaani wewe ndugu yangu, mtu yeyote akikusema baya, nipo tayari kula naye sahani moja. Yaani nipo tayari kufa kwa ajili yako ndugu yangu. Nipo tayari kwa lolote. Wewe.
Ni jambo jema.
Oya. I say. Oya, babu. Kwa heri mwanangu.
Hamna noma. Sawa sawa.
Basi poa.
Pamoja.
Haya, asante.
Binadamu hawa ndio waliokuwa wanamsema vibaya mdogo wangu Warda, wanamzushia wizi, matukio yote mabaya, lakini leo hii yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Kwa staili hii, kwa nini sipende pesa za Ndagu? Nitazipenda daima.
Habari.
Oh, mjumbe, karibu sana.
Asante.
Yaani baada ya kukuona tu nikaamua nitoke nje kabisa nikuone vizuri mjumbe wangu.
Nilikuwa nasikia kuna duka jipya, kumbe ndio wewe umefungua.
Karibu.
Nilikuwa na shida kidogo, nisaidie kama unga kilo 1.
Kwa mjumbe, ina maana yale ya kuuza nyumba hayajatosha sasa hizi, sasa unataka kunipeleka selo kabisa.
Sio selo, selo tena. Mimi nilikuwa nataka tu niazime, afu mi kesho au kesho kutwa nitakuletea hela yako.
Sasa mjumbe, mimi nauza madawa ya kulevya. Unaniambia mimi unga na unajua kwamba ni kilevi. Nauzaje?
Mimi sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba unga wa sembe, yani unga wa ugali, uniazime.
Unga wa ugali? Ni nini? Mjumbe.
Hai.
Sawa. Lakini nikuulize swali kidogo. Kichwa chako kina kumbukumbu vizuri?
Kumbukumbu zipo.
Zipo eh? Kuna neno wanasema Damiani mbaya. Huo ni msamiati wa wazee wetu wa nyuma. Ila kiatu chake ni dawa. Unalifahamu eh?
Ndio nalifahamu.
Labda nikukumbushe, ila siku naondoka mimi nilikwambia hivi, mguu unaotoka hapa nitakaporudi inawezekana wewe ndo kaleta mguu wako kwangu, na hatimaye imetimia. Hivyo basi sina nafasi ya kusaidia chochote, waweza kuondosha vitendego vyako. Na kingine, kabla hujaondoka nikukumbushe, chochote unachokiona sasa kizuri ni pesa za Ndagu. Acha upuuzi na ulimbukeni.
Mbona maneno yameshakuwa mengi? Yaani umekosa tu ubinadamu kwa kuniazima hii kilo 1, maneno yameshakuwa mengi. Mara pesa za ndagu. Inaweza kuwa labda na dada yako labda utakuwa umemuua wewe.
Mjumbe chao, umaskini huo.
Utakuwa umemuua wewe.
Pumbavu.